Cheki buda. Hiyo game ya weekend ilikuwa aje? Cheki, oya. Hiyo game uliwatch hiyo game? Hiyo game uliwatch? Si walikuwa wanataka kuchapa bana. Mlikuwa mchapwe buda. Cheki you. Oya, siwaambii msi hata walikuwa wachapwe. Mlikuwa mchapwe. Hakuna kitu. Ah, we kwenda huko.
Ni vita, ni darasa. Unajua nashangaa kidogo. Makelele tu, makelele tu. Wengine wenu wajinga kama wazazi wenu. Shaona tena. Omondi Timon, ni wewe unaongoza. Jamani, natumai mmemaliza kazi yangu, sio? Wewe hata ulikuwa hujatoa nitakutandika. Wewe mwanafunzi mjinga kabisa. Wewe. Na hiyo kukaa yenu hiyo kidogo inanitatiza. Natumai mmemaliza kazi yangu ya jana.
Ndiyo mwalimu.
Wacha nione kazi yako. Vizuri. Vizuri. Na mwandiko wako kidogo unaleta tatizo. Prisi, Prisi. Yes, mfano wa mwanafunzi mzuri. Nataka mutazame huyu anavyofanya kazi yake. Vizuri kabisa. Ehe, vizuri. Omondi Timon ndiye anajaribu kukopi kazi ya wengine.
Ya kitabu changu.
Kitabu chake umpatie.
Kitabu ni yangu.
Unaona? Wewe kazi yako ni kusumbua tu.
Nimesahau mwalimu.
Umesahau vipi wewe?
Nimesahau mwalimu.
Kazi yako ni jikoni tu.
Same.
Kazi yako? Vizuri. Vizuri. Wewe unaangalia kazi ya mwenzako. Wewe unampatia wewe. Vizuri. Bashir, ulikuwa mgonjwa umepona? Haya, utapelekwa kwenye hospitali. Pia mwandiko wako kidogo unasumbua. Kwa hivyo nataka tuharakishe manake leo ni weekendi. Ni okay, sawa sawa. Hiki kiti nitakitumia kidogo. Na jana tuliongelea mambo na tulizungumzia nini? Ngeli. Tulisema kuna aina ngapi ya ngeli? Ngeli ya kwa sauti? Ngeli ya darasa? Ngeli ya pili ni gani Omondi Timon? Hajui. Ngeli ni gani? Ngeli ya nini? Fupi. Mfano wa ngeli ya refu. Bashiri hata kama ni mgonjwa sema mjinga huyo. Mjinga kama baba yake. Mfano ni gani?
Huu mti ni mrefu na ni mfupi.
Mti mrefu ni mfupi, sio? Kwa hivyo hiyo ni vizuri. Leo nataka tuzungumzie aina za insha. Aina ya nini? Na insha, mara nyingi umesikia insha. Insha ni nini? Kama mwanafunzi inafaa ujue insha ni nini. Kwa hivyo insha ni nini? Insha ni nini? Insha ni nini? Hamjui jamani. Insha ni neno lenye vipande viwili. Kwa kimombo unasema an insha is a two fixed word. Sawa? It is made up of two words.
Pardon. Pia mwalimu.
A two fixed word. Andika vizuri. Kwa hivyo kuna in na sha. It is made up of an in and sha. Ndio maana tukapata neno insha. Nataka tuzungumzie aina mbili za insha. Insha ya resipe na insha ya kawaida. Insha ya resipe ni insha gani? Wale mnapenda kukula kama Omondi, Timon na Jairus. Insha ya resipe ni insha ya kupika vyakula mbalimbali kama gani?
Soda.
Soda.
Ndiyo mwalimu.
Ala, soda vizuri.
Juice cola.
Juice cola, ukwaju, supu.
Ukwaju.
Supu inafaa useme ni supu ya aina gani? Supu ya nyama, supu ya mchicha, supu ya aina gani? Si ndio? Nyingine.
Surwa.
Mpigie makofi. Vizuri kabisa. Nyingine? Pilingofu. Unajua kidogo nimetoka Marekani sasa sijaelewa hizo lugha. Kwa hivyo ni vizuri, sio? Umesema gani lakini? Pilihofu.
Kwa hivyo leo nataka tusome aina za jinsi ya kupika chakula kizuri ambacho kinaitwa chumvi. Jinsi ya kupika chumvi kwa kimombo ni table salt. Mnanipata? Jinsi ya kupika chumvi. Tutaanza na utaratibu ama tutaanza na ile inaitwa the ingredients kwa kimombo, sawa? Kwa hivyo jambo la kwanza inafaa ukuwe na nini? Lazima ukuwe na chumvi yenyewe. Kisha ukuwe na maji mengi. Kisha ukuwe na sufuria ya kuinjika kwenye meko.
Sufuria kama ile ya Waluhya.
Ndio hiyo sasa. Sufuria kama ya Waluhya. Unasikia Bashir? Bashir kutoka Kakamega.
Kabisa mwalimu.
Vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaenda kwa procedure ama utaratibu. Na muandike manake mwishowe nitauliza swali. Kwa hivyo utaratibu, jambo la kwanza unaosha chumvi yako. Unafanya nini?
Naosha chumvi.
Unaosha chumvi, kisha ile chumvi unainjika kwenye
Jiko.
sufuria yenye iko na maji inachemka.
Kwenye maji iko na kuni.
Ehe. Kwenye sufuria lazima kukuwe na kuni, sio? Ndio. Na moto ikuwe ndani ya sufuria pia. Tunasikizana lakini. Kisha unawacha inatokota kwa muda wa siku moja, sawa? Chumvi yako inachemka kwa muda wa siku moja.
Siku moja. Sijasikia hapo, unaacha inatokota.
Inatokota ama inachemka kwa muda wa siku nzima. Sawa, tunaelewana? Aya. Na unahakikisha usionje. Sawa? Usionje. Ikishaiva baada ya siku moja ndipo utatoa chumvi yako, iko tayari kuliwa peke yake. Sawa? Kwa sababu ya muda, yes, una swali?
Swali mwalimu. Umesema ikiiva usionje.
Usionje manake ni moto, utachomeka ulimi.
Mwalimu, simiona huko mama yangu akionja.
Mama yako ni mama yako. Unasikia? Hapa ni kwa shule, tuko na walimu na unasikia Omondi Timon? Nataka tuende kwa insha ya pili. Una swali?
Sasa mwalimu akisema mtu amekula chumvi nyingi.
Ndio maanake nilianza na kusema ukikutana na wahenga wanasema amekula chumvi nyingi. Kama mwanafunzi inafaa ungekuwa umejiuliza chumvi nyingi yenyewe inapikwa namna gani? Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio mfano mzuri wa kupika chumvi. Ukishamaliza ikishaiva ndio unakula peke yake na unakula nyingi, ndio maanake utakuwa umekula chumvi nyingi. Sawa sawa. Twende kwa insha ya pili kwa haraka. Maanake najua wengine wenu mnataka kwenda kwenye entertainment. Hiyo ndio mnajua tu, si ndio? Insha ya pili ni insha ya kawaida na nitapeana mfano wa insha hiyo, nitawasomea kisha mtaenda mtafuatilia. Alafu sio nyinyi peke yake, mpaka viewers pia lazima watapeana, nitawapea swali watafanya. Kwa hivyo kwenye simu yangu ambayo nilitoka nayo kule Marekani hapa nina mfano wa insha. Na insha hii, insha ya kawaida, nitaipea kichwa wizi wa mifuko. Wizi wa nini? Wa mifuko. Kwa hivyo katika wizi wa mifuko hicho ni kichwa, si ndio? Kumbuka kwenye insha kuna kichwa na kuna mwili na kuna miguu ndio ya kumalizia, au sio? Kwa hivyo kichwa chako kipatie insha ya wizi wa mifuko. Nitawasomea mfano. Ulikuwa usiku wa matisa mwendo wa saa 6 za mchana, jua lilikuwa limechomoza chomozee. Hiyo ni tanakali ya sauti. Ilikuwa imechomoza vipi? Chomozee. Huku giza likiwa limetanda tandee, sikwambii achana nayo. Baada ya pilka pilka na hulka hulka za kupiga ndege msituni. Sawa? Tanakali ya pilka pilka pale, umeipata? Ndio. Nilifika nyumbani huku nikiwa nimechoka chokee midhili ya nini? Midhili ya nini? Choka kama vizuri, natumai mlishika, unachoka kama nyundo.
Nyundo.
Kufunga na kufungua, niliingia jikoni na kusimama ndani ya sufuria na kushtaki njaa kwa kula hongo na muziki. Hatimaye niliingia chumbani na kulala.
Unaangalia vile utaratibu unavyoenda. Alikuwa anakula akaingia chumbani kulala. Hata mwalimu unaposoma unapata unacheza mwenyewe, sio? Na kulala. Nilijifunika kwenye blanketi kupikupi, tanakali ya sauti ama tanakali ya milio, nikazima taa zote na kuanza kulala fofofo. Nani anapenda kulala hapa? We, mnapenda kulala eh? Na huyu ashaanza kulala jamani. Tuongelea kulala, huyu amelala kabisa. Kwa hivyo mfano wa mwanafunzi ambaye na baba yake mtu maskini zaidi. Unaona?
Unaniita maskini?
Nitakuchapa mwanafunzi mtundu. Kwa hivyo mtaendelea na kusikiza mfano wa insha. Kwa hivyo nilijifunika blanketi kupikupi na kuanza kulala fofofo. Unasikia? Naomba nirudie pale. Nilijifunika blanketi kupikupi nikazima taa zote na kuanza kulala fofofo huku nikisoma gazeti. Creativity. Punda si ngamia, nilisikia ng'ombe wakilia. Ng'ombe wanalia namna gani?
Oh.
Jamani. Ng'ombe wanalia vipi? Umesikia alivyosema?
Oh.
Huyo ni punda, sio? Kwa hivyo ng'ombe wa kwenu wanalia kama punda. Hawa ni watu wa Naivasha wanakula punda hawa. Hawa sio? Wanafunzi mtundu. Kwa hivyo ng'ombe analia namna gani? Wewe wa pale nyuma. Mbu. Mbu jamani, mbu ni mbu huyo. Eh? Mo, sio? Wewe. Huyo anasema me ni kuku hiyo. Wewe. Kwa hivyo alisikia milio ya nini? Ya ng'ombe, sio? Nilisikia milio ya ng'ombe wakilia bwe bwe bwe. Hiyo ni tanakali za. Unasikia msomaji, msikilizaji, nini mwanafunzi? Ala ala, nilishtuka shtuke na kujisemea moyoni, ama hawa ng'ombe wanataka ndume. Huyu analala darasani jamani. Mwanafunzi, unalala darasani? Ulikuwa usiku kwenye bweni? Oh, anamna kisha mnachukua matini, si ndio? Nilishtuka shtuke na kusimama juu karibu na chini ya kitanda na kutoka nje. Kabla sijasimama nje, kumbe mwizi mmoja alikuwa amesimama mlangoni, akanipiga fimbo moja kichwani, nikahisi uchungu miguuni na kufa papo hapo. Alipigwa hadi akafanya nini? Akafa. Unasikia? Akafanya nini? Akafa. Nikaamka kutoka kwenye kifo kidogo tu. Muendelee kunakili matini yale ya umuhimu zaidi.
Sorry for interrupting.
Sawa mwalimu.
These guys have not paid school fees. And they must go home to take money.
Yes mwalimu.
People like Omondi Timon. I can't remember when we paid school fees. And you just eat githeri here and mkate. Do you think that's your mother who pays? Can you stand up? Stand up, stand up, you. Nevere, where are you going? Wanasemanga nywele ni akili. Yako unatumia vibaya. Jumatatu ukuja umefanya nini?
Kamilisha karo.
Eh?
Kamilisha karo mwalimu.
Umekuwa juma ngapi?
Jumatatu.
Achana nayo. So, I want you to go home. But before you go home, go and pack your belongings. On Monday, you come with school fees. The school cannot run without money. Go home. Faster, faster. What are you waiting?
Na muhakikishe mmemaliza hiyo kazi.
What are you waiting?
Muhakikishe mmemaliza hiyo kazi.
What do you want? You haven't finished the school fees. Can you look? You have 60,000 here and you are waiting. What are you waiting for? Come out.
Sasa mwalimu, umefukuza wanafunzi wangu na nilikuwa sijamaliza kufunza. Si ungengoja jamani hata nimalize kufunza alafu ndipo nini?
Ah, look at you. Mwalimu, unapata mshahara na unavaa kama gunia yenye inawekwa kwa tingatinga.
Mwalimu, tujafikishana hapo lakini. Tujafikishana hapo jamani. Kwa sababu mwalimu ameenda na nilikuwa sijamaliza kufunza, nitaendelea. Kwa hivyo tulikuwa tumefika pale ambapo alikuwa amekufa. Amekufa. Kabla ukufe, hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare na umecomment. Sawa viewers?